Mimi na ule polisi tukaja hadi Mount Meru. Tulipofika tu mapokezi, mdogo wangu akawa amekata roho. Iliniuma sana. Sijaiumiaga hivyo.
Siku ya tarehe 3 majira ya saa 12 asubuhi aliletwa ndugu yangu akiwa amepigwa, akiwa katika hali mbaya sana.
Na hata 70 haipigwi kwenye mbavu kijanangu, haipigwi miguu kijanangu.
Uhali gani mtazamaji wa Wasafi Media? Hii leo nipo katika mtaa wa Sanawari, eneo la shule ya msingi Sanawari. Nimefika hapa kufuatilia taarifa ya kifo cha Nelson. Inaelezwa kwamba amefariki kutokana na adhabu ya viboko 70. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki watueleze kwamba ni namna gani adhabu hii ilitolewa mpaka kusababisha kifo cha Nelson, ambaye kwamba inaelezwa kwamba ana umri wa miaka 32, ambaye alikuwa pia ni miongoni mwa watoto tegemezi.
Alikuwa katika hali mbaya, maana walimleta wakiwa wamembeba huku na huku, hatukujua kilichompata nini, maana taarifa hatukupewa kama anachapwa.
Serikali tusaidie ili asirudie kumwagia mtoto wa mtu mwingine asidi.
Hawa ni ndugu wa marehemu ikiwemo mama yake mzazi, wakiwa wanazungumzia kifo cha mtoto wao huyu Nelson, ambaye kwamba wanaeleza kwamba kifo hichi kina mashaka makubwa kutokana na adhabu jinsi alivyopatiwa, kwa sababu aliletewa siku ya tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 mtoto wao akiwa katika hali mbaya, tofauti na adhabu nyingine ambazo zimekuwa zikitolewa kwa watoto wao, lakini wanaporejeshwa nyumbani huwa wanaonekana bado wana afya njema.
Kwa majina naitwa Rita Elias Molel, mkazi wa Arusha, mtaa wa Sanawari. Siku ya tarehe 3 majira ya saa 12 asubuhi aliletwa ndugu yangu akiwa amepigwa, akiwa katika hali mbaya sana. Amepigwa na watu ambaye ni baba yetu mdogo na watu wanaosema ni watu wa mila, kwa kosa la kuwa na kusema alikuwa akiwa analewa, alikuwa anatukana matusi ya nguoni, akiwemo akimtukana mama yake pamoja na wakubwa zake. Walichoamua ni kumchapa 70 kwa kumfunza, na wakakubaliana kwamba watamchapa 70 kwa kumfunza ili iwe fundisho kwa vijana wengine waliobaki, ndugu zake, na ikiwemo pia majirani au familia nyingine wajifunze.
Anadaiwa kufanya kosa hilo lini?
Alifanya hilo kosa la kutukana ilikuwa ni tarehe 1 wakati muda wa saa 7 mchana, akiwemo amelewa, akiwa anamtukana mama yake pamoja na watu wazima walikuwepo. Ndio. Na watu waliomchapa ikiwemo babake mdogo na watu ambaye ni watu wa mila, ambaye sio rika lake na haikupaswa kumchapa yeye kwa sababu sio rika na haiko kwenye nanili, haiko kwenye mila kwamba anachapwa na watu wazima. Maana yeye amekufa na miaka 32, angetakiwa achape na watu wa rika lake. Ndio mila inavyosema. Na analetwa nyumbani na anachapiwa mtoni, ikiwemo ndugu zake wapo wanashuhudia na wamemshika, wamchape sehemu ya matako tu peke yake ili asiumie mikono, miguu na sehemu zingine za mwili.
Lakini siku hiyo alivyoletwa alikuwa katika hali gani?
Alikuwa katika hali mbaya, maana walimleta wakiwa wamembeba huku na huku, hatukujua kilichompata nini, maana taarifa hatukupewa kama anachapwa na mahali alipochapiwa hatukuwa hatunafahamu. Yaani tumeletewa mtu tu na kutupwa hapo mlangoni. Baba yetu mdogo akatamka kwamba tumemleta, tumeshampiga, kwamba itakuwa funzo kwa vijana wengine hawatatukana tena. Hivyo.
Na labda majeraha ambayo alikuwepo nayo yanaashiria alikuwa ni ya viboko peke yake ama ni
Hapana, haikuwa ni viboko peke yake, maana amebabuka, mwili wake umetoka ngozi, imebaki lea ya juu, ile ya juu yote imetoka, imebaki sehemu nyekundu ya mwili tu, ikiwemo amevunjika mbavu, miguu yote imevunjika, na huku mpaka kwenye uume wake huku ni hii nani hiyo nani wamemwagia kuanzia hapa kiunoni mpaka miguuni.
Kitu gani walikuwa wamemwagia kitu kama kitu gani?
madaktari
Hatuwezi kujua kwa sababu alikuwa amesema kabla kufa kwake alisema amemwagiwa maji baridi.
Siku hiyo alivyoletwa tarehe 3, labda Hatua gani ambazo zilifuata baada ya kuletwa hapa nyumbani?
Hatua zilizofuata, aliletwa hapo mlangoni, akachukuliwa na ndugu zake akiwa amebebwa, akaingizwa ndani. Baada ya hapo, ni kwa mila yetu, ameletwa amechapwa, wanalishwa uzazi, na wale watu waliomchapa lazima waje muangalie asubuhi ule tulomchapa anaendeleaje. Lakini hawakufanya hivyo, hawakuja, na simu tulikuwa tunazipiga kwamba yule mtu mmemleta amechapwa, lakini mbona hamji kumwangalia hali yake? Na hali yake inaendelea kuwa mbaya, hata kuongea kwake kunakuwa ni kwa shida na kula kwake ni kwa shida. Tukamfuata baba mdogo, tukamwambia baba mdogo, kijana wetu anaendelea vibaya. Akasema, akawa anaongea lugha ya kutishia na wao wengine waliobaki, akasema bado hao wawili, bado sijawamaliza, bado hao vijana wawili ambaye ni kakaangu mkubwa na mwingine anemfuata huyu aliyefariki.
Mimi kwa jina naitwa Goodluck Elias Model. Aliyekufa ni mdogo wangu na alinifia mimi mikononi. Sawa, roho inaniuma sana. Kwa jina Mungu sijawahi kuumia roho yapata hivi. Baada ya siku ya tatu ile, kweli nilimbeba mgongoni mimi kama kaka yake, kwa sababu ni damu yangu. Nikambeba mgongoni hapa hadi hospitali dispensary pale. Nikaomba achomwe kwanza tetanus ili nijue nini kinachoendelea, na nikawapigia viongozi wa mila kana kwamba je, nyinyi mna taarifa zozote kuhusiana na kuchapwa kwa mtu huyu? Kwa sababu zile fimbo 70 hata mimi nishachapwa, au sio? Na inakuwa kana kwamba viongozi wa mila wanatakiwa wawe wanajua. Wa kuwapigia viongozi wale wote, nikawaita nikamwambia, bana, naombeni mje hapa hospitali, hebu angalieni huyu mtu hali aliyokuwa nayo ni sawa? Wakanambia si sawa. Nikamwambia sasa nyinyi mna taarifa gani kuhusu kuchapwa kwa huyu? Akanambia hatuna taarifa yoyote. Je, nani alotufanya tukio hilo? Nikamwambia ni Abeli na mmoja anaitwa Gerard na mwingine Joshua. Vipi kuhusu hawa watu sasa? Wao wale viongozi wa mila wakafanya communication na wale kana kwamba njooni hapo hospitali, Mandela ana hali mbaya, hakuna alofika pale. Umeona eh? Nikasema basi Mandela aendelee kutibiwa hapa. Wakakataa, wakasemaje, naomba umbebe tena umrudishe nyumbani. Kweli nikambeba tena mgongoni nikamrudisha nyumbani, na wale viongozi wa mila wakiwa pale. Nikamleta hapa nyumbani, nikamwambia mama, wamesema tumrudishe kwa sababu kesho, maana mimi nilitoa nani angalizo kana kwamba tumpelekeni Mount Meru, wale wakakataa, akasema mpeleke tu nyumbani alafu kesho tutajua kitu kitakachoku. Ambao kesho yake kulivyokucha, Mandela akawa na hali mbaya sana kiasi kana kwamba tukaenda hospitali pale alipochomwa tetanus. Ilikuwa ni Jumapili siku hiyo. Tukakuta pale pamefungwa, lakini nilivyoangalia juu niliona namba, tukampigia yule daktari ambao alimtibu Mandela mara ya kwanza. Yule daktari akasema niko kanisani, nikitoka tu nakuja hapo. Nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani hapa nikamwambia mama, hali ya Mandela inazidi kuwa mbaya, ikabidi nimbebe mgongoni. Wale viongozi wa mila wakiwepo. Hawataki sasa tumpeleke hospitali ya serikali. Nikamwambia hapana, haitaweza kufaa, mimi namwaisha mdogo wangu Mount Meru. Mama akaniambia ngoja nikupe hata hela. Nikamwambia mama, hela sio kitu, ngoja niwaishe uhai wa huyu mtu. Umeona? Kwa hiyo mama akatoa, akapewa mtu anifuate nyuma. Nafika hapo barabarani, bahati nzuri kweli nikakutana na bajaji. Kutana na bajaji nikamuingiza mdogo wangu kwenye gari. Kumuingiza kwenye ile bajaji tukashuka hadi Mount Meru. Mount Meru akasema huyu vipi? Nikamwambia bana, huyu alichapwa na watu 70. Wakaniambia basi bila hivyo hatuwezi kumtibu, unaenda kachukue PF3. Ikabidi niwe na mdogo wangu tena pale pale kwenye bajaji tugeuze hadi polisi. Tulipofika polisi, ile polisi nikamwambia mdogo wangu ana hali mbaya, naombeni nisaidieni. Kweli hakufanya nani, alitoka na ile karatasi ya PF3 ndo tukaingia naye kwenye ile bajaji mimi na ule polisi. Tukaja hadi Mount Meru. Tulipofika tu mapokezi, mdogo wangu akawa amekata roho. Iliniuma sana. Sijawahi umiaga hivyo wazee. Sijawahi.
Pole sana.
Asante mtangazaji. Ila mimi ni mtoto wa kiume lakini kwa hilo mimi siwezi. Naombeni tu nisaidieni.
Mtoto wangu nilikuwa namtegemea sana, na kijana wangu hata akinitukana siwezi kwenda kumshtaki kwa watu kama hao, kwa sababu mimi hata sasa hivi kutembea siwezi. Nimeugua karibu miaka 3 miguu, sitembei, nakaaga tu.
Sasa mtu kuja kununulia kijana wangu fimbo haiue kijana wangu, fimbo haiui kijana wangu, nimekuambia.
Basi ilitokea nini mara ya mwisho?
Hiyo matusi tu mama akapeleka mashtaka, maana mimi siwezi kutembea hata nipeleke mashtaka kwa yoyote. Ila yule shemeji yangu ana uhasama sana na watoto wangu, na hata 70 haipigwi kwenye mbavu kijana wangu, haipigwi miguu kijana wangu. Kwa hiyo kijana amekufa na maumivu makali sana, na hiyo tunalaumu serikali tusaidie ili asirudie kumwagia mtoto wa mtu mwingine asidi, kwa sababu akinyamaziwa ataua watoto wa watu wengine hiyo asidi yake.
Na mtaa huu kuna vijana wengine ambao wamewahi kuadhibiwa au mtoto wako ndo alikuwa wa kwanza?
Mtoto wangu amepigwa hata mara 3 huyo mkubwa, akipigwa hata hiyo 70, lakini hakuna mahali alishawahi kuharibika. Yuko hata hapo nje. Huyo mdogo amepigwa tena mara 70 ili mara 2 ili apunguze pombe. Hata siku moja mimi sijaona ule hao watoto wamezurika, lakini huyo wa kwangu tu sijui amemfanyaje mtoto. Naomba serikali yetu inisaidie, maana mimi sina bwana, sina tegemezi, ni watoto wangu tu. Na hata mtoto akinitukana, ukimshika niletee kwanza, hata nitamhurumia, hata nipigie hata magoti, mamangu nisamee. Lakini.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na kiongozi wa mila rika ya Korianga ambaye kwa upande wa jamii ya Kimasai ambao pia huhusika kutoa adhabu, lakini katika rika husika ndio husimamia adhabu, anafahamika kama Julius, akiwa anatueleza kwamba ni namna gani alipata taarifa kuhusiana na adhabu ya kijana Nelson ambaye kwa hivi sasa ni marehemu.
Yaani hao watu kweli inatakiwa angalau, yani labda sijajua bado, kwa sababu sijajua serikali itachukua hatua gani bado, yani bado sijajua, lakini si vyema alivyofanya babake mdogo, kwa sababu mimi nimemuuliza huyo kijana kabla hajafariki pale, nikamuuliza ehe, walikupigaje?
Mm.
Akawa anasema walikuwa wamempiga na marungu, na ndugu zake walikuwepo, au ndugu zake au kaka zake.
Mm.
Kwa hiyo walikuwepo kaka zake, yani baada ya sisi kufika pale ndio akapelekwa hospitali. Kwa hiyo yani sikupata nafasi ya kuhojiana naye vizuri, unaona, sikupata nafasi. Kwa hiyo yani imagine hao watu wangepatikana, yani ingetakiwa yani tuwahoji zaidi ili tupate picha kamili.
Mm. Mm.
Na hata hivyo unajua saa mimi nilikuwa nauliza nani kawaita hao watu?
Mm.
Nasikia mama yake ndio kawaita. Haya, pili, nani kamruhusu huyo baba yake mdogo ampige? Na taratibu haziruhusu hivyo.
Mm.
Kwa sababu unajua watu ndugu wanakuwa na visa.
Ndio.
Na hilo jambo halijawahi kutokea, yani halijawahi. Hii ndio jambo la kwanza kutokea. Sasa na sisi ndio hiyo ndio maana sisi jukumu tulilochukua pale ni kumnyanyua na kusema atibiwe ili tujue na utaratibu.
Mm.
Kwa nini huyu mtu amepigwa namna hii? Sasa ndio hivyo, hali ya hatari imekuja kutoka.
Kwa kanda ya kaskazini imezoeleka makabila mawili makubwa ambao ni Wameru na Wamasai ndio husika katika utoaji wa adhabu ya viboko, hasa viboko 70, ambapo mhusika anayekutwa na hatia ya utovu wa nidhamu hupelekwa mtoni na kuadhibiwa. Mpaka hivi sasa hakuna taarifa zozote kutoka katika jeshi la polisi likielezea kuhusiana na kifo hichi cha Nelson, lakini bado jitihada zinaendelea kwa ajili ya kupata ufafanuzi kutoka ndani ya jeshi la polisi. Kutoka hapa katika eneo la Sanawari katika shule ya msingi hii, mimi ni Profiti Manga na hii ni Wasafi News.